Nassoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri.
Safari ya Malawi ipo?
Safari ya Malawi watu wanaenda ila mimi siendi.
Nassoro, influencer wa Yanga ukose kwenda kwenye jambo kubwa kama hilo.
Ujue safari ya Malawi ni mbali. Alafu na pili mimi kiuchumi sipo sawa kwa sasa hivi.
Uchumi hauko sawa Nassoro.
Uchumi sipo sawa.
Changamoto ni uchumi.
Changamoto uchumi. Malawi huwezi kwenda bila hela. Si ushaelewa? Kwa sababu Malawi inahitajika kwenda na hela sehemu mbali. Safari ya siku 3 unafika. Maana watu wanaondoka leo usiku. Siku 3 wanafika. Si ushaelewa? Kama wanaondoka siku 3, sawa na kurudi siku 3 maana yake 6. Lazima uwe na hela ujipange. Kwa hiyo mimi hapa mfuko wangu hauruhusu. Kwa hiyo usilazimishe kitu ambacho shehe wangu akiruhusu.
Kweli tunaambiwa tusilazimishe vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tuzungumze na wanamichezo ambao wanakufuatilia kupitia Bongo Headline. Zungumza nao, huenda wanaweza wakatatua changamoto yako. Kuna wadau wa soka ambao uwezo wanao lakini wao hawawezi kufika Malawi, lakini wanaweza wakakutumia wewe kwenda kuwawakilisha. Zungumza nao, unaweza ukawapa hata mawasiliano ya simu.
Mimi sina mashaka. Kama kuna mtu atatokea, sawa. Hata jioni ikifika katia mzigo, mimi naelekea Malawi. Hiyo haina shida na nitamshukuru sana mtu yote akitokea kwenda Malawi. Sio kama sihitaji kwenda Malawi, nahitaji kwenda Malawi. Ila mfuko hautoshi. Mimi namba zangu za simu ni 0657
0657 91.
91 98 57, hii ya WhatsApp. Ya Voda 0765 54 51 15.
Hiyo ndio ya miamala.
Hii ya miamala watu wa nje manake.
Sawa. Kwa hiyo kwenye WhatsApp watakutafuta na ile ya kwanza, tuirudie.
Ya kwanza WhatsApp ni 0657 91 98 57
Hiyo ndio ya WhatsApp.
ya WhatsApp.
Sawa, yoyote ambaye atahitaji kusapoti michezo kupitia Nassoro, basi namba zake ndo hizo. Sawa Nassoro, basi tuelekee kwenye yale ambayo tunayazungumza mara kwa mara. Young Africans kutambulisha kocha msaidizi Patrick Mobedi pale ndani ya kikosi cha Young Africans ambaye atasimama na Romain Folz akiwa kocha mkuu. Kelele zimeshakuwa ni nyingi ambazo zinasikika kwamba yule ndiye kocha mkuu, lakini Young Africans kuna namna ya ujanja ujanja wanatufanyia.
Mobedi ni kocha msaidizi ambaye ametokea kwenye timu ya taifa ya Malawi. Sawa. Kocha wetu mkuu kama kawaida, mimi nilikwambia kocha mkuu afukuzwi. Kocha mkuu yupo. Ila watu wanaenda kuongezea nguvu benchi la ufundi. Na hapa niwape big up uongozi wa Yanga Afrika. Na hapa big up vipi? Vilabu vingi vikubwa lazima wawe makocha bora wawili. Haiwezi kawa kocha bora mmoja. Si ushaelewa? Leo hii pale Yanga Afrika kuna makocha bora wawili. Yaani sawa na National, Mamelodi Sundowns, hao wote wanaekaga makocha mabora wawili ambao wanaenda kusaidiana kurekebisha vitu. Hili kwanza tuwapongeze viongozi. Na pili, mashabiki wa Yanga, tutulie kwanza tumwangalie Mobedi kaja kuongezea kitu gani ndani ya Yanga Afrika. Akiungana na kocha wetu mkuu, la inakuja. Na natumaini hata Malawi kuna kuendeka, sisi tunakwenda Malawi sio wageni tena. Kwa sababu tunaelekea Malawi, mwenyeji wa sisi kufika Malawi yupo tayari kocha msaidizi Mobedi. Kwa hiyo na asilimia 99.1 Yanga inaenda kushinda Malawi.
Kwa namna watu ambavyo wanaiangalia CV ya Mobedi, namna alivyolitumikia soka la Afrika, na wakimwangalia Romain Folz wanakuwa na mashaka, wanasema mbona kama Mobedi anaonekana ndio anafaa kuwa kocha mkuu, alafu tunaambiwa ni kocha msaidizi. Kuna ujanja wa viongozi watu wanadai.
Hakuna ujanja. She wangu Yanga Mobedi ana CV kubwa mno. Sio masiara. Yaani laiti kama angekuwa enda Simba kocha mkuu.
Yaani kama Mobedi angeenda
Simba kocha mkuu, hakuna Simba kocha yoyote mwenye nani zile, mwenye CV ya Mobedi hakuna.
hata Pantev,
Benchi zima la Simba hakuna.
hata Dimitar Pantev manager,
Sasa mtu hana hata nani leseni ya FIFA Pro hana. Mobedi umesikia vyuma anavyo. Jerumani ile. Ile Jerumani, cheti Jerumani.
uone pila Bundesliga.
Burudani inakuja, watu wa Yanga walikuwa wanahitaji burudani. Burudani ishafika. Sasa hivi mazoezini wanaona Folz ataenda kwenye kuweka, yeye anaenda kuweka pasi. Kwa hiyo sasa hivi yani Yanga Afrika unakula pilau na kachumbari juu.
Unakula
Pilau na kachumbari juu. Kama hujala pilau bila kachumbari bado hujala pilau.
Kwa lazima kachumbari iwepo.
Sasa hivi Yanga tunaenda kula pilau na kachumbari. Yaani maana tunaenda kushinda na pasi zinapigwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Yule kocha alivyokaa timu ya taifa ya Malawi, ameshiriki mechi 10 na timu ya taifa ya Malawi. Kashinda 7 kapoteza 3.
Kashinda 7,
Kashinda 7 kapoteza 3. Si ushaelewa? Hapo tunaizungumzia timu ya taifa ya Malawi, sio klabu. She wangu zakaja kwenye klabu. Tema mate chini, kuna mtu atakuja kupigwa tsunami.
mtu atapigwa tsunami.
Kama makipa yenyewe hawa wanaorukaruka kwenye timu ya taifa hawa, kuna mtu atakuja kupigwa 7.
Kama kuna watu unawalenga hivi.
Na kuambia tena, kama makipa yenyewe hawa wanaoruka kwenye Taifa Stars, kama makipa yenyewe ndio hawa wanaenda kurukaruka kwenye Taifa Stars wanaokota panzi, balaa litakuwepo.
Kipa Taifa Stars anajulikana bwana, wa sasa hivi ambaye yuko kwenye first 11. Unawasema Simba Sports Club.
Mimi sijasema Simba, nimezungumza kuna timu itakuja kupigwa 7 kama makipa yenyewe ndio hawa wanaodaka panzi timu ya taifa, watakuja kupigwa watu 7.
Jua ni Ayubu Suleiman.
Mimi sikumtaja mtu jina, nimezungumza kama makipa yenyewe hawa wanaodaka panzi. Ila nawashukuru wamepata kipa mzuri. Kwa yule aliodaka jana, kipa mzuri wanayo, wajitahidi.
Lakini hizi taarifa za Mobedi kwenda kuwa kocha mkuu wa Young Africans ni sahihi?
Nimekuambia Mobedi kocha msaidizi wa Yanga Afrika. Hata alivyotangazwa, umesikia katangazwa kocha msaidizi wa Yanga Afrika, kocha mkuu wa Yanga yupo.
Young Africans.
Si ushaelewa? Na bado yupo anaendelea. Sisi tumeenda kutanua benchi la ufundi, ishe wangu, benchi la ufundi la Yanga limetimia, limenona. Mswahili benchi la ufundi la Yanga, Mtanzania utaenda kumkuta meneja tu. Tunataka kwenda kuvunja rekodi ya mwaka jana tulioweka sisi wenyewe. Ligi kuu tokea ianzishwe Tanzania haijawahi timu yoyote imeenda kuchukua ubingwa kufikisha pointi 80. Ndio Yanga ameenda kuweka rekodi pointi 80, alafu magoli yamepita pointi.
Goli.
Yamepita pointi. Hakuna ligi yoyote Afrika imefanya hivyo. Timu imefanya hivyo zaidi ya Yanga. Yanga amechukua ubingwa pointi 80, goli 82. Hii rekodi tumeenda kuweka, hakuna mtu yoyote wa kuvunja nchi hii zidi ya Yanga wenyewe kwenda kuvunja. Na quality ya wachezaji hawa waliokuwepo tunaenda kuvunja. Kwa sababu tunaenda kuvunja mpaka sasa hizi sisi tuna goli 3. Si ndio? Maana tumempiga Pamba 3, tumesuluhu 1. Kwa maana yake tayari tuna goli 3 na hatujaruhusu goli. Mechi 2 tuna goli 3 hatujaruhusu goli. Ndio naona ile rekodi hakuna kwenda kuvunja zidi ya sisi wenyewe. Kama wengine wameenda kupigwa nyuma na mbele. Yaani wamepigwa nyuma na mbele simaanishi kutukana, ila namaanisha wamefungwa wanawake na wanaume.
Yaani ile mechi ya kirafiki ya Al Hilal kwa upande wa senior team na upande wa timu ya wanawake na JKT Queens kwenye ngao ya jamii.
Hapo ndio unakuja kukuta wamefungwa nyuma na mbele. Yaani wamefungwa nyuma na mbele, wamefungwa wanawake na wanaume. Ndio maana yake wamefungwa nyuma na mbele. Sisi hiyo haijawahi kutokea. Ndani ya siku moja kufungwa nyuma na mbele. Na wapa pole sana, wavumilie maumivu.
Sawa. Tuambie kwa Pacome Zouzoua. Naona Young Africans wamemposti wakiposti na timu yake ya Ivory Coast kucheza kombe la dunia.
Wewe Mungu niweke we.
Kwanza safari ya Pacome Zouzoua na Ivory Coast, tuanzie hapo.
Naomba kwa Mwenyezi Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu, nipo chini ya ardhi yake, aniweke niione kombe la dunia. Nataka niione kombe la dunia kwa sababu ndio naona kwa mara ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati timu ya kwanza kwenda kutoa mchezaji anaenda kucheza kombe la dunia ni Yanga Afrika.
Timu ya kwanza
Inaenda kutoa mchezaji anaenda kucheza kombe la dunia ni Yanga Afrika. Sasa hivi Yanga imeingia kwenye rekodi ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndio iliyotoa mchezaji aliyocheza mechi ya kwenda kufuzu kombe la dunia, Pacome Zouzoua. Na bahati mzuri hakwenda kukaa kwenye benchi, ila bali ameenda kucheza mpira. Tumeona mechi ya kwanza, Tumeona mechi ya pili. Jana ameingia dakika 61, ndio sabu ya kwanza Ivory Coast. Yaani siku zote sabu ya kwanza inakuwaga bora. Ndio sabu ya kwanza Ivory Coast wameiweka dakika 61, anaingia Pacome Zouzoua. Mechi iliyopita mchezaji wa Manchester United alikaa benchi, Pacome alianza. Mechi inayofuata mchezaji wa Manchester United kaanza, Pacome kaingia sabu. Hii ndio tunataka sisi. Hii ndio tunataka sisi, heshima ya timu yetu ipatikane hapa. Timu yetu sisi isiende kufananishwa na timu zingine. Maana kuna timu hapa za ukoo wa Hindi.
Kuna timu za?
Za ukoo wa Hindi. Kwa hiyo kama utakuwa na timu za ukoo wa Hindi, hauwezi kwenda kupata wachezaji barika ya Pacome Zouzoua. Nakwambia hivyo wewe tokea uanze kuisikia, tokea upate akili Simba. Wewe mara kusikia kuna mdhamini mwingine zidi hawa Wahindi wanapokezana. Katoka Kasim Dewji, kaingia Azim Dewji, kaingia Mo Dewji. Maana timu ya ukoo. Mimi naona wafanye kitu kimoja tu. Wabadilishe jina waite kina Dewji. Iitwe Dewji FC.
Nasoro unafika mbali zaidi.
Sio kufika mbali kwa sababu timu haibadilishi wadhamini. Yanga nakukumbusha, alikuja Vimto, akaja Gulamali, akaja Yusufu Mahabubu, akaja Mengi, sawa, akaja Mahabubu Manji, leo hii tupo kwa Mwarabu JSM. Ndio timu za mpira zilivyo. Sio timu za mpira uko huo huo wanabadilishana uko huo huo. Basi teni jina lao timu.
Yaani iache kuitwa Simba Sports Club.
Iitwe kina Dewji FC.
Nasoro.
Si kama uwanja sio unakubali umeitwa Mo Arena. Na huku si wabadilishe tu, kuna shida gani?
So, lakini na walikuwa wanatamba na wenyewe na wachezaji wazuri.
She wangu.
Wakina Pape Ousmane Sakho.
Kila siku mimi naongeaga. Wewe unaniambia walitamba na wachezaji gani? Wachezaji kipindi wanachotamba Simba, wachezaji walipouzwa hawajaenda kukaa. Kwa hiyo walikuwa wanatamba kitu gani ndani ya Afrika? Aliuzwa Chama, kakaa miezi 6 karudi hapo hapo. Aliuzwa Miquissone, karudi hapo hapo Simba. Unasema wametamba wapi? Ukisema ulimwengu wa kutamba wanatamba Yanga Afrika.
Pape Ousmane Sakho umemsahau.
Nakwambia tena. Sakho kaondoka hapa hana mkataba na Simba.
Kuuzwa.
Kauzwa na nani? Kauzwa bei gani? Mimi nazungumzia sasa hivi Yanga Afrika imemuuza Fiston Kalala Mayele karudi.
Yupo na kiwasha huko Pyramids.
Sasa hivi ndo anazungumzwa barani Afrika, mfungaji namba 1 barani Afrika kwa sasa unamtaja Mayele. Wa pili Osama. Afrika tunaizungumzia. Afrika mzima tunaizungumzia. Na kama kuna mtu anakuja kubisha haya anazungumza, mwambie aje na nguo zangu utashika wewe, natoka uchi mpaka Mbagala rangi tatu.
Nasoro.
Tunatoka hapo, she wangu nakuja hajarudi, tunamuuliza Stephane Aziz Ki. Sawa? Stephane Aziz Ki umeona kaenda Wydad karudi.
Hajarudi.
Na mpaka sasa hivi Aziz Ki Wydad kacheza mechi 6. Aziz Ki Wydad kacheza mechi 6. Ana goli 4 na assist 2. Ana goli 4 ana assist 2. Sasa hivi wanamuimba. Sasa hivi wanamuimba. Ukienda Misri wanamuimba Pacome. Ukienda Misri wanamuimba Mayele. Ukienda Morocco wanamuimba Aziz Ki. Huu ndio ufalme wa Yanga umeuweka. Yanga ufalme anauweka, anatamba barani Afrika.